Kwenye risala wameomba vijana wenzetu, na uzuri mimi nimeendesha bodaboda kwa miaka 4, kwa hiyo ninatambua biashara vizuri sana ya bodaboda, na wengine huwa wanahisi naongea masiara, lakini ndio ukweli na rekodi hizo nyingi tu. Ninachotaka kusema, bodaboda, bajaji ni ajira kama ajira nyingine. Watu wanasomesha kwa bajaji, wanatunza familia kwa bajaji, wanasomesha kwa bodaboda na kulea familia zao kwa bodaboda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliwaita hawa ni maafisa usafirishaji kwa sababu kazi wanayofanya ni kazi kubwa ya kuweza kutoa raia sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mungu azidi kuwalinda na kuwapa afya. Kwenye risala mmeomba swala la mikopo. Kwanza sheria inatutaka kila halmashauri nchini itenge 10% za mapato ya ndani, na hili sio jambo la kubembelezana, ni jambo la lazima. Kwa hiyo ukiona kuna halmashauri yoyote nchini haitengi haya mapato, maana yake huyo mkurugenzi na madiwani wake na wengine ni kwa makusudi wameamua tu kukiuka maelekezo ya serikali ambayo yapo wazi. Kwa hiyo vijana wanapewa 4%, kina mama 4%, watu wenye mahitaji maalum wanapata 2%. Hili ni takwa la kisheria na ni la lazima. Sasa mimi nimwelekeze mkurugenzi wa halmashauri, upo kaimu, fikisha salamu kwa mkurugenzi wako, mwambie hayo mapato ya ndani yatengwe. Hawa vijana kikundi hiki na mimi nitafuatilia kwamba wapate hiyo mikopo ya pikipiki, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo lazima tukubali, kuna watu wanapewa dhamana hawatimizi wajibu. Hapa unaweza ukauliza vijana wangapi wanajua hii mikopo inavyopatikana, unaweza kukuta hawajui. Na kwa nini hawajui? Kwa sababu wapo maafisa maendeleo wamejifungia ofisini, hawatoki nje kwenda kutoa hii elimu. Kwa hiyo ni kuombe kaimu Mheshimiwa mkuu wa wilaya hii, hili jambo likasimamiwe na mwenyekiti wa halmashauri huko hapa. Mimi ninakuamini na ninaamini jambo hili kwa kuwa chama kimeagiza lifanyike kwa haraka. Vikundi visajiliwe, na sio hiki peke yake, na vingine visajiliwe, waangalie ile miradi ambayo ina tija ya vijana waweze kupewa hizo fedha, kwa sababu sio mali yetu, ni kodi zao. Kwa hiyo lazima ziende kurudisha kule kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Sasa Mheshimiwa RC, sisi tutafuatilia hili jambo, na uzuri wewe mwenyewe upo na tumetamka hapa, naamini wote viongozi wenzangu wamenisikia. Kwa Mheshimiwa mbunge tumelibeba kwa uzito.